Nguli wa diplomasia na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov ameeleza masharti ya mkutano wa Putin na Zelensky, kiongozi wa Ukraine ambaye anashinikiza mazungumzo na rais wa Urusi yasifanyike katika taifa la Warusi, kwa maana huko Moscow, kama ambavyo rais wa Urusi alisema. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov, anasema Rais Vladimir Putin wa Urusi atakutana na Volodymyr Zelensky wa Ukraine ikiwa masuala yote yanayohusiana na suluhu ya mzozo kati ya Moscow na Kiev yatafanyiwa kazi, anasema waziri huyo Sergei Lavrov akiwaambia waandishi wa habari juu ya masharti ambayo Urusi imeyaweka katika kuhakikisha Volodymyr Zelensky atakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Siku za hivi karibuni kumekuwa na mazungumzo ya namna ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine ambayo yanasimamiwa na Marekani, lakini bado njia sahihi haijapatikana hadi wakati huu. Kufuatia mazungumzo yake ya hivi majuzi na Putin na Zelensky, rais wa Marekani Donald Trump alipendekeza kwamba viongozi wa Urusi na Ukraine wanapaswa kukutana moja kwa moja kabisa kabla ya mkutano wa pamoja unaowezekana wa pande tatu, akiwemo rais huyo wa Marekani. Zelensky ambaye alitembelea Washington siku ya Jumatatu alidai kuwa ana hamu ya kufanya mazungumzo na Putin uso kwa uso, lakini alisema katika siku za hivi karibuni kwamba hayupo tayari mazungumzo hayo kufanyika huko Moscow. Lavrov naye kwa upande wake amesema mnamo siku ya jana ya Alhamisi kwamba rais wa Urusi alisema mara kwa mara kwamba yuko tayari kukutana ikiwa ni pamoja na Zelensky, ikiwa kuna uelewano kwamba masuala yote ambayo yanahitaji kuzingatiwa katika ngazi ya juu yamefanyiwa kazi kikamilifu na wataalamu na mawaziri. Kiongozi huyo wa Ukraine anashinikiza kufanyika kwa mkutano wa haraka na Putin kwa sababu anataka kubaki kwenye uangalizi na ana wasiwasi kwamba umakini wa jumuiya ya kimataifa kwake unazidi kupungua, Lavrov alisema. Zelensky anasema kukutana na Putin hakika si huko Moscow. Lazima tutafute eneo jingine. Siwezi kwenda nchini Urusi kwa ajili ya kwenda kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin. Waziri wa mambo ya nje alibainisha kuwa Zelensky hapo awali alikataa mazungumzo yoyote na Putin na hata alitia saini amri mnamo mwaka 2022 ya kupiga marufuku mazungumzo kama hayo ambayo bado hajaghairi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakuwa tukikujuza ni nini kinajiri katika ulimwengu na utaweza kuyajua kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.